Mtazamaji wangu, leo ndio leo, asemaye kesho ni muongo. Leo pataeleweka katika kaunti ya Nakuru, kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye kinara Raila Odinga watakuwa wanafululiza moja kwa moja kuelekeza mikutano yao ya anti-Ruto baada ya kuweza kupumzika siku ya Jumatano. Kinara huyo wakiwa wanaongozana naye kinara msaidizi Bi Martha Karua, Jeremiah Kioni wakiwa wanafuatilia na George Wajackoyah, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine kama vile Wycliffe Oparanya watakuwa wanafululiza moja kwa moja kuweza kujaribu kuweza kuona iwapo wafuasi wa Nakuru ambayo inakisiwa kuwa ni ngome yake Rais William Samoei Ruto wataweza kukubali ujumbe wao wa kuweza kupingana na utawala wa Bwana Ruto. Odinga yupo mbioni kuweza kuwakusanya wafuasi wake wote na kuweza kuwasihi kuabiri gari lake kuelekea Nairobi ya siku ya Jumatatu, kipindi ambapo atakuwa analeta mageuzi hapa nchini. Odinga ameweza kuahidi kwamba mnamo siku ya Jumatatu maandamano yake yatakuwa ya kupigania haki za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC ziweze kupatikana. Mfano, tume hii isije ikafanyiwa mageuzi pamoja na kuweza kufunguliwa kwa servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, pamoja na Rais William Samoei Ruto aweze kuwapunguzia Wakenya ushuru ambao anawatoza ushuru mkubwa, na kile ambacho Odinga aliweza kumalizia kwamba anataka Rais William Samoei Ruto aweze kuwaundia vijana ambao wameweza kumaliza mashule ama ukipenda vyuo vikuu pamoja na colleges kazi. Odinga ameweza kuahidi kwamba maandamano yake yatakuwa yanafuata katiba hapa nchini, yaani yatakuwa ya amani, huku gazeti la Taifa Leo hapa nchini likitilia dukuduku, mbona Raila Odinga hachoki kuandaa maandamano yake. Hata hivyo, gazeti la People's Daily liliweza kuripoti kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kumwomba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kuweza kufanya kikao na maafisa wa polisi hapa nchini kabla ya siku ya Jumatatu kudunda ili kuweza kuelezea jinsi ambavyo atakuwa anaandamana hapa nchini ili Wakenya wasije wakapoteza mali yao pamoja na wasije wakapoteza maisha yao.